Ni nini visababishi vya ugonjwa wa kisukari? Watu wengi wanafikiri kwamba ugonjwa wa kisukari ni wa kurithi, wa kurogwa, wa kufanya, wa kula, wa kurogwa, ulimtokana na ndugu kakuroga kupata ugonjwa wa kisukari. Hapana, ni ugonjwa unaotokana na hali zetu za maisha. Kikubwa kabisa ni chakula, ulaji wetu usiofaa. Tunapata vimba tumbo, tunakula vyakula vingine vinatuletea madhara, unene wa kupindukia, unywaji wa pombe wa kupindukia, uvutaji wa tumbaku na sigara, kutofanya mazoezi. Mgeni alikuwa anazungumza hapa, kutofanya mazoezi. Ukibweteka na ukaongezeka uzito na unakula vyakula vingi vya carbohydrate na vyakula vingine vingi vya mafuta, utapata shinikizo la damu, na mwisho kongosho lako wakati mwingine inaweza kushindwa kufanya kazi, tunaishia kupata maradhi ikiwa mojawapo ugonjwa wa kisukari. Kwa ufupi, hivyo ni visababishi vikubwa vya maradhi ya kisukari. Upo kisukari kingine utakirithi, ya kitakuwa sio kurithi, kitakuwa katika familia na wewe kutokana na kupata kisukari, sawa. Na wengine watoto wanazaliwa na hitilafu katika miili yao, kongosho haiwezi kumeng'enya sukari yote inayozalishwa, kwa anakuwa na ugonjwa wa kisukari. Hizo ni visababishi vikubwa. Dalili zipi ukiwa nazo utaona kwamba umepata tatizo la kisukari? Dalili kuu ya kwanza ni kupata kiu mara kwa mara wakati wa mchana na nyakati za usiku, kwenda haja ndogo mara nyingi zaidi, na wakati huu mkojo unaweza kuwa na harufu ya kama tunda pera lililooza au tunda lililoiva sana, au ukitokea mkojo ukadondokea mahali ukakuta sisimizi wamezunguka, ni kwamba mkojo wako umetoka ukiwa na sukari. Dalili ya pili ni kupungua uzito. Unajikuta mtu anapungua uzito, ngozi kuwa kavu, umepaka mafuta ya kitabu ishakuwa na ngozi kavu. Dalili nyingine, watu wengine wanaongezeka uzito ghafla, hakutegemea kuongezeka uzito, kwa sababu anaweza kuwa, kwa sababu ya kupata sukari inatoka nyingi, anajihisi kuwa na njaa, anakula zaidi, wanaongezeka uzito wengine ghafla. Dalili nyingine ni kupata vidonda ambavyo haviponi haraka. Umejikata au umechubuka, lakini kidonda kinachukua muda mrefu kupona kuliko ilivyokuwa unategemea kidonda kipone. Nyingine kuanza kupata uoni hafifu. Wengine wanakuja tayari wamepata shinikizo la damu, wengine wanakuja tayari wanagunduliwa baada ya kuwa na matatizo ya figo. Lakini dalili kubwa kabisa ukiziona, kunywa maji, unaamka usiku kunywa maji kwa sababu unapata kiu, unaenda haja ndogo mara kwa mara, unapungua uzito, ngozi inakauka, mkojo unakuwa na harufu. Hizo ni dalili za awali za kisukari. Dalili zingine unaweza kuzigundua wakati unakuwa kwa daktari au kwa muuguzi anapokuwa anakuuliza maswali mbalimbali. Tukipata dalili hizo au ukizihisi dalili hizo, pima sukari yako. Lakini sukari yetu tunayoipata kama tukutibiwa au tukiweza kupata maelekezo sahihi ya matibabu, tunakuwa na madhara mengine ambayo tunakuja kukutana nayo, kumbe ilikuwa ni sababu ya kisukari. Nimezungumza vidonda ambavyo vinachukua muda mrefu kupona. Wengine anakuja na kidonda au sehemu ya ngozi au sehemu ya kiungo imeoza ghafla, unakatwa kidole, unakatwa mguu, sawa. Wengine anakuja tayari ameshakuwa na uono hafifu au tayari kwenye macho yake kumeota mtoto wa jicho. Umeshaona watu wa namna hiyo? Dalili moja tu mtoto wa jicho anaota. Inaweza kuwa mtoto wa jicho kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu nyingine, lakini wengine ni dalili ya madhara yanayotokana na kisukari. Tunapata shinikizo la damu. Kisukari na shinikizo la damu ni mtu na mjomba wake. Ukishakuwa mjomba na shangaza akamzaa mwingine ndio shinikizo la damu. Wagonjwa leo wengi wenye kisukari au tunaoishi na kisukari au baadaye wa kisukari tuna shinikizo la damu, ndio au si kweli? Tuna matatizo ya figo, ni kweli si kweli? Ni kweli. Tuna haya ni madhara yanayotokana na kisukari kisipoangaliwa na hasa tusipobadilisha tabia zetu za maisha. Tufanye nini ili tunapoishi na ugonjwa wa kisukari tuweze kuishi maisha ya kawaida? Tumemwona mama mkubwa alikuwa anasoma risala, yeye amekuwa na kisukari zaidi ya miaka 25, sawa au zaidi, lakini bado yupo na anafanya kazi zake vizuri. Amefanya nini? Amebadilisha mfumo wake wote wa maisha. Na katika kubadilisha mfumo wa maisha, ameanza kula vizuri, chakula ambacho kiko balance, na ambacho kinahitajika. Hakuna chakula cha mgonjwa wa kisukari, msidanganyane. Hakuna chakula cha mgonjwa wa kisukari. Kitu kikubwa katika ugonjwa wa kisukari, katika vyakula, usile chakula chenye nini? Sukari. Unaweza kula vyakula vingine vyote, ila usile chakula chenye sukari. Ndizi mbivu tunakatazwa, sawa? Lakini kwa sababu ndizi mbivu zina kiini kitu tunachokihitaji cha potassium, tunaweza kuamua kula ndizi moja au mbili mara moja kwa wiki. Usile tunda gani jingine? Mua. Sawa? Mua. Nanasi. Nanasi unaweza kula kipande cha nanasi kama una hamu ya kula kipande cha nanasi, na wakati unaweza kula dawa zako, sawa? Tunazuiliwa kula nini kingine? Maembe. Sawa? Maembe ni tunda zuri, lakini wataalamu wanasema kwamba embe linasaidia kuongeza sukari, lakini sitakuzuia kula embe kwa msimu, kwa sababu ilikuwepo. Kila embe moja mara moja kwa wiki haitakuletea madhara. Mafuta tunayapunguza kwa sababu ya nini? Ya kupunguza mafuta mwilini ili kuzuia shinikizo la damu na cholesterol lehamu katika miili yetu. Vyakula vingine tunaweza kuvila kwa kiasi kile tutakachokuwa tumeelekezwa na wataalamu. Sitazungumzia chakula kwa sababu mtaalamu wa chakula wa lishe katika swala la kisukari yupo, atatuelezea ni chakula gani tule kwa kiasi gani. Jambo la pili, utumiaji wa dawa. Tuna dawa za aina mbili, kuna dawa za vidonge na dawa za sindano za insulin. Kwa wale wanaotumia insulin, anajua choma asubuhi na jioni. Kuna wale watu kalazimika kuchoma labda mchana kwa sababu sukari yake haishuki, achome dawa kulingana na kile kiwango ulichoandikiwa. Dawa za vidonge, tutumie dawa za vidonge tunazopewa na wataalamu wetu. Ziko aina mbalimbali, lakini utakayoandikiwa ndio dawa yako ya kunywa. Usinywe dawa ikafika weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, sio siku za kunywa dawa za kisukari kwa sababu mtaenda kutagira, si ndio? Wapo kama wewe unakunywa pombe, acha pombe au punguza kiasi chako cha pombe. Inasadikiwa kwamba mwanaume anapaswa anywe unit 20 na ngapi? 21 kwa wiki, na mwanamke 14. Unit zile ukizihesabu labda inakubidi unywe mils zisizozidi 100 kwa siku labda za bia wanaokunywa pombe. Sasa unakwenda kunywa bia 10, 6 ngapi ndio unajisikia vizuri, au pombe kali. Acha pombe. Sigara. Sigara inaweza kuwashauri kwamba anayevuta sigara aache, kwa sababu kisha madhara kuletea kisukari, shinikizo la damu na madhara mengine, utapata kansa ya mapafu na vitu vingine vinatokana na sigara. Tuache sigara. Mazoezi. Mazoezi, sasa tufanye mazoezi. Mazoezi lazima kufanya mgonjwa wa kisukari, sio utokapo unakimbia mpaka Mwanjelwa. Sasa nimefanya mazoezi hapana. Mazoezi yanatakiwa ni mazoezi ya kutembea mwendo wa haraka haraka ili sukari iliyozidi mwilini mwako ichomwe. Sawa? Utoke jasho, sindano ichomwe. Na sukari sio sindano, sukari ichomwe. Na sukari ishachomeka, yale sukari yako itarudi katika kiwango kizuri na mwili wako utajirekebisha. Utasikia moyo umekuwa mepesi, moyo, shinikizo la moyo na damu itapungua na mambo mengine yanakuwepo. Kutembea kwako unaweza kutembea asubuhi au jioni. Kwa wafanyakazi, ukiamka saa 12 asubuhi, saa 11:30 unatembea. Unaweza kutembea kuizunguka nyumba yako hata mara 10 mara ngapi mpaka jasho likutoke. Au unatembea kutoka mtaa wako kwenda mtaa mwingine. Jioni anamuona huyu baba kila siku saa 11:30 jioni huwa anapita hapa anakwenda mpaka kule, alafu anarudi. Anatafuta nini? Anafanya mazoezi, sawa? Au huyu mama utamwona anatembea anakwenda kurudi. Ndio maana hata serikali yetu, makamu wa rais amesha mazoezi kwa wafanyakazi. Kila Jumapili, Jumamosi ya pili ya mwezi tufanye mazoezi. Anatafutia wafanyakazi wengi na vifo vinavyotokea vingi vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano katika hospitali yetu hapa, kati ya wagonjwa 10 wanaolazwa hospitalini kila mawadini wa 9 na 11, wagonjwa 5 mpaka 10 wana magonjwa yasiyoambukiza: kisukari, presha, figo na magonjwa mengine ambayo hayaambukizi. Lakini walikuwa tulikuwa tunafanya mazoezi, tusingekutana na haya magonjwa. Tungebadilisha mfumo wa maisha, tusingekutana na haya magonjwa. Tumeelewana? Hiyo ndio dalili, ndio elimu tunaweza kuipata kwa haraka haraka. Tufanye nini? Utakapoona dalili nilizozungumzia, njoo hospitali. Una kidonda hakiponi, njoo hospitali. Una kidonda kimeweka lengelenge bila sababu, ukuungua, ukufanya nini, haraka haraka nenda hospitali jirani upimwe, usije ukakatwa kidole au ukakatwa kiungo chako kwa sababu sukari yako ilikuwa haifanyi nini, haijagunduliwa.
Hayo ni mambo muhimu ambayo tunaweza kuyafanya. Elimu zaidi itaendelea kutolewa tunapofika kwenye vituo vyetu vya matibabu, tunapokwenda hospitali na tunapokuwa tumetembelewa na wagonjwa wenzetu au wanaoishi na kisukari wengine wanapowatembelea. Naahidi kwamba kwa kushirikiana na mwenyekiti, mkuu wa idara hospitali ya kanda ya rufaa ya mkoa, tutaandaa kipeperushi kinachotoa elimu ya kisukari, sawa, na jinsi ya kujitunza mtu unaishi na kisukari, ili wagonjwa muweze kugawiwa, muweze kueneza elimu. Na elimu hii, kama wewe unaishi na kisukari, usibaki nayo unapokuja hospitali. Utakapokwenda msikitini, omba nafasi uongee na waumini wenzako. Omba nafasi kanisani uongee na waumini wenzako. Omba nafasi kwenye kigango, mkimaliza sapuli kusoma rozari, ongea na waumini wenzako ili waeleze nini maana ya kisukari. Tunao watoto ambao walikuwa na kisukari wakiwa wadogo kabisa, sasa hivi wengine wameshakuwa wakubwa. Kwa sababu nimeomba nitoe elimu, nataka mmoja atolee ushuhuda. Monica, upo mwalimu?
Naitwa Monica Luganga, ni mwalimu wa Swila. Nimeanza kuumwa ugonjwa wa kisukari nikiwa na miaka 13 mpaka sasa hivi nina miaka 23. Kwa hiyo ni almost miaka 10. Nilipokuwa naumwa kulikuwa na changamoto mbalimbali, sana sana kwa wale watu tunaoishi nao jirani. Wengi wao wakisema kwamba kwa huu ugonjwa huwezi ukafika kwa umri, yani mpaka nilipo sasa hivi. Wengi walinikatisha tamaa wakisema kwamba utakufa sio muda. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimefika, ni mzima, nina afya njema, naendelea vizuri na kazi yangu, na mpaka watu wengine hawaamini kama hivi nilivyo sasa hivi.